Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Ustadhi Shafi. Leo kubwa tunaloongelea ni kuhusiana na utume wa Mtume Muhammad. Tumetoka kufanya kipindi hapa karibuni na Mchungaji Medad, na alikuwa anasema Mtume Muhammad ni moja kati ya manabii wa uongo kwa sababu ya yale mafundisho ambayo aliyafundisha, hasa akisema yeye alikuja kutofautiana na manabii wote ambao walikuwa wamepita nyuma yake. Ustadhi Shafi, leo tutafanya hiki kipindi na kwa kwanza wasalimie watazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amina. Sasa tuanze hivi. Kwanza kabisa kubwa ambalo nilikuwa naongelea ni mafundisho mbalimbali ambayo yamefundishwa na Mtume. Baadhi akianzia kabisa, alianza na ile al-Ikhlas. Ila alikuwa anachambua kimoja kimoja na kuonyesha kwamba zile ndizo sababu anazoona Mtume ni mtume wa uongo. Kwa mfano, pale anapoanza kusema kwamba yeye Mwenyezi Mungu hajazaa wala hajazaliwa, anasema kwamba Mtume Muhammad anamaanisha Mungu hana wana, wakati sisi kwenye Biblia, mitume wote kwenye Biblia tangu mwanzo wanaonyesha kwamba Mungu ana watoto, Mungu ana wana.
Sasa simulizi huo ni uelewa mdogo ambao Medad anao. Angetuuliza sisi Waislamu kwamba Mungu anaposema hajazaa au hajazaliwa anakusudia nini? Sasa kwenda kujijibu mwenyewe manake amejitengenezea swali kisha anajipa majawabu. Sisi Mungu anaposema hajazaa wala hajazaliwa tunakusudia nasabu ya mwanadamu ya kuingiliana na mwanamme au mwanamke. Nasabu ile Mungu hawezi kuwa nayo. Kwa nasabu ile Mungu hawezi kuwa nayo, kwa sababu Mungu ikiwa amezaa au Mungu ikiwa ana mtoto, desturi nyingi zilikuwa kwamba mtoto hurithi kwa baba yake. Kwa maana hiyo sasa Mungu atarithiwa ule uungu wake. Lakini mara nyingi Wakristo wanatusemea sisi kwamba tunapokataa kwamba Mungu hana mtoto, wanatusemea kwa vile wao wanavyojua. Sisi hatukatai kama wao wanavyodai, lakini ule uwana umegawanyika, bwana simulizi. Tukizungumzia uwana umegawanyika. Kuna uwana wengine wa mapenzi, huu sisi hatuukatai, au kumwita Mungu Baba kwa maana ndiye anayetulea, sisi hatukatai. Lakini tunachokataa ni yule kusema Mungu katuzaa kupitia nini? Kwamba labda alifanya kwa njia ya nasabu. Sisi ile ndio tunakataa, kwa sababu ukiwa na mtoto manake umetengeneza nini? Nasabu, umetengeneza ukoo. Kuwa na mtoto simulizi ni kutengeneza ukoo. Lakini kwa maana baba, kumwita baba kama baba, kwa maana yeye ndo anayetulea, hilo ndio jambo sisi Waislamu tunakubaliana nao, wala hatubishani nalo, kwamba hata sisi ni wana wa Mungu, lakini sio wana Mungu kwa sababu ya nasabu, ni wana wa Mungu kwa sababu amefanyaje? Ametuumba, ametulea, ndio uwana tunaokusudia. Lakini naomba ile tafsiri ya Farsi nimuonyeshe kitu kidogo simulizi, alafu fungua 2:116 kitabu cha Qur'ani. Twende kwenye tafsiri ya Farsi hiyo hiyo 2:116 Qur'ani, mpe simulizi aisome ili aone mwenyewe Waislamu tunachokusudia ni kitu gani, sio tusingiziwe singiziwe tu maneno yasiyokuwa na faida.
116 anasema, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Anasema Umeona hiyo aya hiyo, Mungu anasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Automatically wao wanadai kwamba Mungu alimzaa huyo mtoto. Si umeelewa? Endelea kidogo.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini.
Umesikia maneno ya Mungu? Ameepukana na hilo kuwa na mtoto, bali hivyo ni viumbe vyake vyote. Sijui umeelewa? Ameepukana na hilo. Kwa hiyo kule kudai makafiri kwamba Mungu ana mtoto, wao wanadai automatically Mungu kajichagulia kuwa na nani? Na mtoto. Soma ufafanuzi wake 2:116.
2:116 ufafanuzi. Okay, anasema Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe.
Umesikia kauli hiyo Qur'ani? Wakristo wanadai Isa, wanamwita Isa kuwa mtoto wa Mungu Kwa madai ya kwamba eti Mungu alimwita mwanae. Endelea.
Kama ilivyo katika vitabu vyao, lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu.
Umeona maneno? Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Endelea.
Na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Lakini Wakristo hawaamini Adamu kwamba ni mwana wa Mungu. Endelea.
Okay. Hapana shaka kuwa uwana huu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi.
Yes. Umeelewa simulizi hapo?
Ndiyo.
Umejifunza kitu?
Nimejifunza kitu.
Ni uwana wa mapenzi, sio uwana wa kizazi. Tunaokataa sisi ni uwana wa kizazi. Manake ukimpa Mungu ana uwana wa kizazi, manake kile kizazi kitaenda kurithi nini sasa? Uungu. Hebu soma Marko 2:5.
Marko 2:5.
Kwenye Biblia.
Sawa.
Marko 2:5. Kuna kitu kidogo tutajifunza hapa. Marko 2 mstari wa 5. Kuna kitu kidogo tunataka tujifunze ili tuende vizuri katika hiki ambacho tunakwenda kukizungumza.
Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Yesu alioa?
Hapana.
Huyo anamwita nani?
Mwanangu.
Kizazi chake.
Hapana.
Sasa shida nini?
Okay.
Hausimulizi, hujaelewa.
Nimeelewa.
Kama kila wana ndio hivyo tu, huyo kama Yesu anamwambia mwanangu.
Nimeelewa.
Kwa hiyo ni wana wa kimapenzi.
Okay.
Na Mungu kutuzaa sisi anakusudia kwamba hakuzaa, kwa maana hakuzaa kwa ajili ya kizazi.
Okay.
Lakini alituzaa kwa nini? Yakobo 1:17.
Yakobo 1:17.
Mstari wa 17.
Sawa.
Yakobo 1 mstari wa 17.
17 anasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Endelea kidogo.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli.
Basi. Alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kwa hiyo sio ule wa kizazi unaokataliwa, ila Mungu tunaweza kumwita Baba kwa kutumia neno.
Okay.
Lile neno lile ambalo walisema kuwa simulizi, basi wewe simulizi ukafanyaje? Ukawa. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuumba kitu anatumia neno kuwa, ukawa. Kwenye Qur'ani Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu anapotaka jambo anasema kuwa, basi linakuwa. Kwa tamko hilo sasa hata mbingu ziliumbwa kwa jinsia hiyo. Malizia 33:6 Zaburi, alafu turudi kwenye hoja yetu ya msingi.
36:3.
33:6 Zaburi.
Sawa.
33:6 kitabu cha Zaburi. Kuna vitu kidogo tuviweke sawa, alafu turudi katika msingi. Kwa hiyo watu watofautishe uwana unaokataliwa, watofautishe hivyo na wasome Qur'ani 2:116 na tafsiri yake Farsi ikamaliza.
Kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Umeona? Umeona? Kwa neno la nani?
La Mungu.
Ndio lile ambalo linaitwa la uumbaji.
Okay.
Umeelewa simulizi?
Hapo nakuelewa.
Simulizi sisi tumekamilika sana Waislamu, tumekamilika sana. Wala mtu akitaka kuleta mazonge mazonge hawezi kuyapata kwenye Uislamu. Kwa hiyo watu wanajaribu kutibua kuingia huku, lakini huwezi kufanikiwa. Uislamu umekamilika sana. Na kama Uislamu ungekuwa ukamilika, simulizi mimi ningekuwa mtu wa kwanza kutoka kwenye Uislamu. Au Qur'ani singekamilika, mimi ningekuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo unabaki unawasikiliza hoja zao, hasa mbona hoja yenyewe za kitoto hizi ambazo hazina maana. Kuna jengine ambalo kasema
Alitoa sababu akiendelea hapo hapo kwenye Al-Ikhlas anaposema kwamba hebu alikuwa anasema kwamba
lam yalid wa lam yulad, sio
hebu
hakuzaa wala hana
wala kuzaliwa hana anayefanana naye.
na hata mmoja.
Hiyo hapo akasema inawezekanaje tuseme hafanani wakati sisi tunajua Mungu anafanana na sisi?
Mungu anafanana?
Na sisi. Alafu tunasema Mungu hafanani na Mtume Muhammad anasema Mungu hafanani na chochote wakati tunajua Mungu anafanana na sisi.
Mungu anafanana na sisi.
Ndio.
Alitoa haya.
Hakutoa haya. Alichoniambia katika yale mahojiano kuhusiana na Mwenyezi Mungu kufanana na sisi ni kwamba kwa mfano Mungu anakataa mabaya na sisi tunakataa mabaya, kwa hiyo tunafanana naye.
Sasa huko ndo kufanana huko. Huko sio kufanana simulizi. Sasa mi nataka nikupe haya kwenye Biblia inayoonyesha kwamba Mungu hafanani na kitu chochote.
Ndiyo.
Emsoma Isaya 41.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuja niitazame hapa. Kuja niitazame. Alafu tumsikilize. Fungu lakini Isaya 41 kidogo tupate 40, fungu ya 40 25.
41. Isaya 40:25. Sawa, mstari wa 25 anasema, mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu.
Mejibu hajajibu?
Imejibu.
Medad hajui Biblia.
Lakini alichokuwa anasema kwamba unaposema hafanani unamaanisha katika engo ipi Mungu hafanani na watu?
Simulizi. Mungu hafanani na yoyote katika engo yoyote. Kwa sababu hayo mabaya unayoyasema ni ya Mungu ndiyo kayakataza. Sasa huwezi kufananisha eti kwamba yule anakula na huo mfanano wa kitoto ambao unatuletea. Sisi tunataka mifanano iliyokuwa hai. Sasa ukiweka huo tena utoto mzito sana simulizi huo, eti kwamba Mungu anaongea na sisi tunaongea, hujaona tunafanana? Basi ikatae hii Biblia. Mungu anasema mtanifananisha na nani ili niwe sawa sawa naye? Soma tena 46:5 Isaya. Kuna kitu utakielewa. Hiyo 46:5 Isaya. 5 Isaya.
46:5. Okay. Mstari wa 5 anasema mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa?
Mbona maneno haya? Si Mungu anakataa. Hawezi kuwa sawa sawa na wanadamu. Medad, yani simulizi wa Kristo walivyo na wanachekesha sana. Wanajaribu kuleta mifano isiyokuwa na faida. Kwa mfano, niliwahi kumsikia Medad siku moja anazungumzia Kumbukumbu la Taurati, mtu yani nabii atakayefanana na Musa. Nilicheka sana siku ile mifano yake. Sijui uliipata ile.
Ndio.
Anazungumzia nabii atakayefanana na Musa, Kisedea anasema ni Muhammad, yeye anasema sio Muhammad. Lete mfano, anatoa mfano wa Musa, sijui kafanyaje. Hiyo mifano ya kitoto unayoileta hiyo. Tuletee mifano iliyokuwa hai. Kwa mfano, fungua 34:10 Kumbukumbu la Taurati. Kwa mfano tu nimjibie tu kidogo.
Okay.
34:10 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati 34:10.
34:10.
Mstari wa 10 anasema wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso.
Inatosha. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama nini?
Musa.
Maana ya kama sasa?
Nabii yote anayefanana na Musa hakuna ndani ya Israeli.
Wapi? Yesu katoka wapi?
Israeli.
Sasa anakuwaje kafanana na Musa?
Si hapa labda ni muda uliopita kwamba kwa kipindi kile alikuwa hajainuka.
Neno hajainuka linaendelea, hajainukia, sio hakuinuka.
Okay.
Ukisema hajainukia, manake mpaka leo linafanya kazi, ndio neno hajainukia.
Tuendelee.
Ila ukisema hakuinuka, ndio unaweza kusema labda baadaye aliinuka, lakini Kiswahili hajainukia, manake mpaka leo Biblia inaendelea kufanya kazi tena katika Israeli, nabii kama Musa.
Sawa shehe, tuendelee na lingine hapo hapo. Anasema Mtume, anasema Mungu hajaonana na wanadamu wakati kuna watu ambao wamemwona. Kwa mfano Musa alikuwa anatolea mfano kwamba wamemwona Mwenyezi Mungu, lakini Mtume anasema hajaonekana na wanadamu.
6:16 Timotheo wa kwanza.
6:16. Okay. Mstari wa 16 anasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Ndio. Cha kwanza Mungu hapatikani, sio?
Na mauti. Ndiyo.
Lakini wao wanasema Yesu kafanyaje?
Kapatikana na mauti.
Kapatikana na mauti.
Mauti.
Endelea.
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Amekaa katika nuru isiyowezwa.
Kukaribiwa.
Kwa hiyo nuru ya Mungu ambayo amekaa haiwezi kufanyaje?
Kukaribiwa.
Endelea.
Wala hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona,
Tafsiri wewe.
wala awezaye kumuona.
Simulizi usiende ovyo ovyo.
Heshima na uwezo wake una yeye hata milele. Amina.
Nataka utafsiri wewe.
Hapa ni kweli hajaonekana.
Eh?
Lakini anasema yeye kwamba nilivyosema, kwa sababu hata Yesu si alisema hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu, mwana pekee ndo amekuja kumfunua. Akasema tunamaanisha ule utukufu wake umeonekana tangu hapo mwanzo. Kwa hiyo mtume anapokuja kusema hajaonekana anakuwa anapotosha.
Sisi hatuzungumzii utukufu. Sawa?
Ndiyo.
Tunazungumzia kuonekana kwa Mungu. Tena si umeona hapo Yesu anavyosema?
Ndiyo.
Soma Yohana 5:37, kuna kitu atapigia mstari Yesu.
Yohana 5:30.
37.
Sawa, mstari wa 37 anasema, naye Baba aliyenituma amenishuhudia.
Mungu, Yesu anasema Mungu aliyenituma amenishuhudia. Endelea.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote tena.
wala sura yake hamkuiona.
Umeona? Wala sura yake.
Hamkuiona.
Yesu anamaliza sana simulizi. Medad hajui Biblia.
Okay.
Sisi tunazungumzia Mungu kuonekana kwa umbile lake, sio Mungu kuona kwa utukufu. Utukufu unaonekana. Utukufu si vile vitu vitakatifu. Tutamjua Mungu kupitia utukufu wa vitu alivyotuletea. Si tunataka kuonekana kwa umbo lake. Sasa wakati wa Musa yeye alisema kwamba alimuona. Hem, soma Kumbukumbu 4:12.
Kumbukumbu 4:12. Okay. Sawa.
Medad hajui kitu.
Mstari wa 12 anasema, Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto
Mungu akasema nanyi kutoka katikati ya moto. Endelea.
mkasikia sauti ya maneno,
Mkasikia sauti ya maneno.
lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu.
Natosha. Sasa nini hapo sasa?
Okay.
Simulizi sisi tunajua wafuasi sana wa hivi vitabu yani. Alafu tumekaa chini tumesoma sana. Kwa hiyo Medad hasomi. Kuna kile kitu simulizi kufanya kwamba wewe unataka kubishana. Sasa mimi nishatoka huko kwenye kubishana. Mimi sasa hivi ni mwalimu wa kufundisha. Kwa hiyo mtu anapoleta jambo tunalijadili kwa pamoja kwa lengo la kulifundisha. Yaani mimi simulizi sijadili kwa sababu ya kubishana, wala sijadili kwa sababu ya kutukanana, wala sijadili kwa sababu ya kukashifiana. Mimi najadili simulizi tusome ukweli, yani tutoe zile chuki zile, alafu kitu kikiwa cha kweli tuseme, tusiogope, ala tusipindishe. Unajua kuna vitu simulizi unaweza ukaulizwa ukaamua kuvipindisha kwa sababu unaona kama vile vinanitatichi vile. Mimi sipo huko. Mimi siku zote nasimama kwenye haki kabisa kabisa. Hata jambo simulizi mimi likinikera mwenyewe, mazali la haki mimi nitakwambia. Nitakwambia kabisa kwamba hili bwana mimi la haki, japo mimi unaona nalifanya lakini mimi nakosea, ili la haki kulifanya. Kwa hiyo wakati tunajadili dini, cha msingi kujadili katika ukweli, tusijadili ili we ushinde. Ukijadili wewe ili ushinde, maana utakuwa unafanya pa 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 pa. Sasa baadaye mtu akija kuweka bayana wazi, unaanza we kudhalilika kwamba kumbe hivi hivi hivi. Lakini jadili katika kitu ambacho tunataka tuielimishe jamii. Hivi vitabu vyote vya Mungu, sisi Waislamu hatukatai vitabu vya Mungu, hatukatai Torati, hatukatai Zaburi, hatukatai Injili, hatukatai Qur'ani, vyote tunavikubali. Kwa hiyo unapoamua kutupeleka, ujue unatupeleka kwenye bahari yetu. Mimi kwenye vitabu hivi simulizi ndo bahari yangu. Nilimsikia hoja moja unamhoji, anasema kwamba Muhammad kaenda tofauti na manabii waliopita, akatoa 42:13 Qur'ani. Isome bwana simulizi.
43
42:13.
42:13.
Alitoa hii aya 42:13 Qur'ani.
Sawa sawa.
42:13 Qur'ani. Akasema msingi wake anakwenda kutamba nao mahala hapo. Sura ya 42 aya ya 13 kitabu cha Qur'ani. Tuisikilize kwa pamoja, alafu kuna jawabu ambalo tutakaolipata ndani yake.